The spiritual realms in Jesus' name. Shabo Sinia Maikaya Mandi Laitaya Posiantaya in the name of Jesus Christ. Amen and amen. Nguvu ya mtazamo. Nguvu ya nini?
Mtazamo.
Nguvu ya nini?
Mtazamo.
Yeremia ngapi? Yeremia 1:30 na ngapi? Anasema Mungu akamuuliza Yeremia, unaona nini? Akasema ninaona ufito wa mlonzi. Amina. Nataka niongezee pale ambapo mtumishi wa Mungu alikuwa akizungumza, palinigusa. Amen. Palifanya nini? Palinigusa. Na ndipo katika somo hili nitalifundisha kwa ustaarabu sana, kwa sababu sisi walokole tumeshakosa ustaarabu. Yaani ustaarabu hatuna. Tunataka vyumba vya maombi alafu pesa idondoke. Sema amina.
Amina.
Umeshajaa roho, una maono, nguvu kubwa ya watu waliobeba lile tukio lako, waliobeba ulichokibeba, watakao kubeba kukupeleka kwenye hatima yako. There is no prayer there. There is a power of wisdom. There is a power of wisdom. Kwa sababu kuna watakaoletwa kwako, wengine ni walevi, lakini wana opportunity ya kukupeleka kwa waziri mkuu. Sema amina. Utaletewa kahaba changudoa, lakini ana opportunity ya kukupeleka kwa rais according to your vision. Nimeongea kimachame. According to your vision. It's not according to your family matters. Is according to your vision. Roho anakupeleka mwenyewe. Sasa opportunity yako inaweza ikawa haiko ndani ya mchungaji kukupeleka mahali. Mchungaji anaachilia ufunuo na nguvu. Haleluya. Alafu Roho wa Mungu anakufundisha mafundisho ya kukutana na wale watu. Anaweza akakwambia nenda kwenye baa fulani kakae kunywa maji. Na akatokea mtu akakusemesha habari za mbinguni pale pale kwenye ile baa. Lakini walokole tunapenda kusema shindwa kwa jina la Yesu. Shindwa kwa jina la Yesu. Tunazungumza hivi. Mtazamo ni nini? Mtazamo ni nini? Kizungu au Kiingereza is a focus. Si ndio maana yake? Focus. The thing that you have. Mtazamo kwa kile ulicho nacho. Either una maono ya kuwa milionea, una maono ya kuwa mkurugenzi wa kampuni fulani ambayo haisababishwi na mtu fulani. Yaani unataka usimame wewe kama wewe, kama mkurugenzi wewe. Haleluya.
Amen.
Mtazamo wako katika yale maono ulionayo ni nini? Ndio maana nina ujasiri pia kukwambia maono sio mtazamo, bali mtazamo wako unaweza kusaidia kubeba maono ulionayo. Amen.
Amen.
Unaweza kusaidia maono ulionayo. Jina la Yesu Kristo lipewe sifa.
Amen.
Mabinti, vijana wengi tuna mtazamo hasi. Amen. Kwa nini tuna mtazamo hasi? Kwa sababu ya hofu tuliyoibeba ndani yetu. Lakini nataka nikuingize hivi kwa habari ya mtazamo. Mtazamo wako juu ya mafanikio yako au juu Ya yale unayotamani katika maisha yako. Mtazamo. Mtazamo ni hali ya kutafakari kitu na kuanza kukitendea kazi. Unakitafakari kile kitu alafu unaanza kukitendea kazi. Jina la Yesu litukuzwe. Mtazamo wako unasaidia kurahisisha lile ambalo unataka kulitenda. Mimi ni kijana, ninataka kuwa na mke au mume. Nina mtazamo wa kuangalia niwe na mume wa namna gani. Sio mume tu kwa sababu anavaa suruali, sio mume tu kwa sababu anavaa shati na tai. Mtazamo wangu, I need a hard worker man, mwanaume ambaye ana nguvu ya kufanya kazi, mwanaume ambaye tutashuhudia matendo makuu ya Mungu Baba mwenye enzi. Huo ni mtazamo wangu. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. So mtazamo ni mkusanyiko wa fikra zako juu ya jambo fulani ambalo unalitamani kulitenda. Kwa hiyo lazima uliwekee mtazamo au uliwekee focus. Lakini huu mtazamo ninaozungumza si mtazamo wa kimwili, mtazamo wa kiroho. Amina, ni mtazamo wa kiroho. Kila jambo unalotaka kulitenda lina mtazamo wake, aidha kwa ukuu, aidha kwa udogo pia. Kwa sababu yule ajengaye nyumba ya matofali ana mtazamo wa kufyatua matofali. Yeye ajengaye nyumba ya udongo ana mtazamo wa kukata miti fulani kwa ajili ya kutengenezea nyumba yake ya udongo. Amina, amina. Yule anaanzisha biashara ya nguo ana mtazamo wa biashara fulani kwa ajili ya kiasi, kwa mtaji wa kiasi fulani, na focus yake au mtazamo wake, biashara yake itakaa labda karibu na shuleni au karibu na chuoni, kwa sababu anajua kuna nini atapata. There is a benefit. Amen. Hekima ya Yesu Kristo, haleluya, ndiyo itakufanya uweze kusimama vizuri juu ya mtazamo ya maono ulionayo, juu ya maono ulionayo. Nguvu ya mtazamo. Lakini usiondoke hata kama kuna mateso kwenye ule mtazamo, hata kama unakataliwa, hata kama unaaibishwa, hata kama watu hawakuelewi. Yesu hakueleweka. Alichokuwa anakijua Yesu ni pale Golgotha, lazima kieleweke. Huku Baraba, huku mwizi aliyekusudiwa kwenye mtazamo wa nguvu ya ufufuo alikuwa Yesu Kristo. Nalitangazia kanisa la Tanzania, mamilionea wapo, mitume wapo, manabii wapo, kwa nguvu za Yesu. Ndiyo maana ya somo mliokuwa mkifundishwa asubuhi, nguvu ya ukuu. Nguvu ya ukuu. Yule anayetaka kuwa mkuu lazima ajishushe, awe mdogo. Lile lango la baraka. Na kuzungumzia kwa habari ya mtazamo ulionao. Acha mtazamo wa kujiua wewe mwenyewe. Na watu wanajiua wao wenyewe kwa sababu wananena sana kwa lugha, wanaomba sana, alafu matokeo ni madogo. Oh, ngoja nikwambie, 2025 badilisha mtazamo. Kaa na watu walioonekana, kaa na watu wenye heshima, kaa na watu wenye hekima, kaa na watu wenye neema. Wewe hata kila siku ni kwenda kushtaki kwa balozi tu. Yaani ni balozi tu ndio anakujua. Mkuu wa kitongoji hakujui, mkuu wa wilaya hakujui, mkuu wa mkoa hakujui. Nazungumza utawala.
Haleluya. Nimekataa siku hizi kulia machozi eti familia imenikwaza. Wangapi wameenda kulia? Yaani familia imenikwaza. Yaani kila siku mtu analia familia imemkwaza. Makwazo hayana budi kuja. Maana ni lazima yaje. Haleluya. Lakini juu ya ule mtazamo wako kuna nini? Juu ya ule mtazamo wako kuna nini? Mtazamo unakusaidia kuruhusu Roho Mtakatifu aingilie kati maono yako.
Oh yes, oh yes.
Maono yako hayawezi kukamilishwa na akili ulionayo. Mtazamo wako hauwezi kujisaidia wewe mwenyewe. Ndio maana nimekwambia naongelea mtazamo katika nguvu za Mungu. Ulishaona sana katika hali ya kawaida ya mwili wa kibinadamu. But what about the spiritual realm? What about the power of the Holy Spirit in you? Anakueleza nini juu ya mtazamo ulionayo na maono ulionayo? Jina la Yesu lipewe sifa. Sasa basi, mtazamo ni uwezo wa akili na nia yako ya ndani. Mtazamo ni uweza wa akili ulionayo na nia yako ya ndani. Unaweza ukawa na akili, lakini je, nia ya ndani inazungumza nini juu ya ufahamu ulionao? Kuna mahali nilisoma kwa Mtume Paulo anasema, akili yangu inafanya vita pamoja na nia yangu. Kuna mahali nia inataka ifanye yale ya kiroho, lakini akili inamkataza. Kuna mahali akili inashawishi ili nia ya ndani itii yale mambo ya Kristo, lakini nia inakataa. Ni vita kati ya akili na nia ya ndani. But you need the power of the Holy Spirit to control your vision. Unahitaji akili ya kiroho kuendesha yale maono ya kiroho, sio maono ya kimwili, sio maono ya kiakili. Kwa nini tunaenda kwenye maono alafu tunaingiza akili zetu? Na ndiposa unakuta yule mchungaji ameenda kwa mganga kutafuta nguvu, kwa sababu anatumia akili na nia yake ya ndani. Haruhusu Roho Mtakatifu kumuongoza katika yote. Jina la Yesu litukuzwe. Nia ya ndani inabeba mtazamo mkubwa wa kubadilisha maisha yako na mazingira yako.
Baba kama bosekete, hauwezi kufanikiwa viwango vya kimwili kabla ya viwango vya kiroho. Lazima utolewe yale maisha ya mwilini yaingie rohoni, yale maisha ya mwilini yaingie rohoni, alafu yale ya rohoni yatolewe yawe mwilini, ndio uitwe wewe ni mkuu. Haleluya! Fire mapaha. Hakuna mkuu ambaye alikaaga chini akazimia moyo. Yule mkuu alisimama akapiga vita vizuri vya imani. Haijalishi mwenye nyumba wako kakutoa nje na vyombo vyako nje, lakini kuna ghorofa linakusubiri, kuna mahali wanakusubiria. Huyo mchumba amekukataa. Katika taifa la Tanzania kuna mwanaume Amerika anahitaji binti kama wewe, anahitaji mwanamke kama wewe. Sema amina. Swaba. Nilimwambia Baba, ukinitoa hapa nilipo nitakutumikia, wala sauti yangu haitatulia, wala miguu yangu haitakaa, wala mikono yangu haitatulia, maana heri miguu isambazayo Hapo umepinda, ninaona kuna 1 2 3. Kesho apokee simu yako, kwa sababu ndani yako upo ukuu. Asipopokea usiogope. Neno la Bwana linasema usiogope, maana hofu ni mauti. Ukiogopa utaua kile ulicho nacho. Ukiogopa utaua mtazamo ulio nao. Ukiogopa utaua karama ulio nayo. Ukiogopa utaua wito ulio nao. Ukiogopa utaondoa maono ulio nayo. Jitie nguvu katika Bwana. Haleluya. Jesus. Shaka babu sikitibia. Mazingira yako yanabadilika pale ambapo mtazamo wako unafanana na kile ambacho Mungu ameweka ndani yako. Kile ambacho Mungu ameweka ndani yako. Mungu amewekeza nini ndani yako? Mungu amewekeza nini ndani yako? Yesu Mungu amewekeza fedha. Kila ukilala unaona fedha. Haleluya. Kila ukilala unaona unafunga ndoa. Amina. Kila ukilala unaona wewe ni mfanyabiashara mkubwa. Kila ukilala unaona wewe unaendesha gari kubwa. Kila ukilala unaona kuna watu wakuu wanakuzunguka. Impartation. Amewekeza nini ndani? Yusufu aliuzwa na ndugu zake kutokana na kile alichowekeza ndani, alafu akakitoa nje kabla ya wakati. Sema amina. Kile ulichowekeza ndani, jitahidi sana kushikamana na Mungu, kiendelee kukupa heshima ya kimbingu. Kiendelee kukupa heshima ya kimbingu. Heshima ya kimbingu sio heshima ya mwanadamu. Mtumishi wa Mungu amesema akapeleka vision yake kwa msomi. Sema msomi. Kwa nani? Ambaye ni baba. Anajua huyu baba ana maarifa ya dunia. Ngoja nimpige na hili. Afu jamaa akamwambia wewe unataka soda. Kunywa soda uende. Tena urudi shule, usinizoee. Kasome nini? Kasome nini? Wakati mbingu inakwambia ukipita kwenye hili utatoboa, utafanyika kuwa mkuu. Lakini wanafamilia wanataka urudi ukachukue masters, uendelee kucheza na makaratasi. Lakini ndoto zinakupa, maono yanakupa kuwabadilisha wengine kupitia project ulionao. Tunazungumza habari ya mtazamo ya kile ulichobeba. Kilichowekwa na Mungu hakikuwekwa na mwanadamu. Alichokiwekeza Mungu hajakiwekeza mwanadamu, hajakiwekeza mama, hajakuwekeza baba aliyokuzaa, amekiwekeza Mungu aliyekuumba, ambaye alimwambia Yeremia, toka tumboni kwa mama yako na alikujua na alikuweka na alikutoa kuwa nabii wa mataifa. It's not about your family, it's about the heaven. Ilikuwa ni mbingu. Haleluya. Unapotembea kwenye mtazamo, utadhihakiwa sana, utadharauliwa sana, ili ushuke ule uthamani wa kile ulichokibeba. Glory. Ushuke ule uthamani wa kile ulichokibeba. Uthamani wa kile ulichokibeba ni wewe kukiwekea mtazamo wa kiungu. Sio mtazamo wa kifamilia, sio mtazamo wa ukoo. Sisi ukoo wetu wakina Masawe, wakina Masawe unajua na mabasi ya kwenda Dar. Sijui ukoo wetu ni wakina Msangi. Wakina Msangi walikuwa na basi Ngorika.
Haikogo hiyo. Mtazamo wa kimbingu unasema wewe ni nabii wa Bwana, wewe ni masihi wa Bwana, wewe ni kuhani wa Bwana, kwa kuwa Bwana amekupaka mafuta ili kuwaganga mioyo waliovunjika mioyo, ili kuwafungua wafungwa katika vifungo vyao.
Haleluya, haleluya. Nguvu ya mtazamo. Mtazamo wako unajengwa na msingi bora au msingi imara wa mafanikio yako. Mtazamo wako unajenga msingi imara wa mafanikio yako. Amen. Nachukulia mfano mama wa nyumbani, mama mwenye familia, mama aliyeolewa, ana watoto wawili watatu na bandugu wanatembea pale nyumbani. Huyu mama unamkuta ana mabakuli ya plastiki, kila kitu ni plastiki, sijui jagi la kunawia mikono plastiki, kibeseni cha plastiki, vikombe vya kunywa chai plastiki, sijui kasoro sufuria tu ndio sio ya nini? Ndio sio ya nini? Ya plastiki. Pale naongelea ubora. Amen. Naongelea nini? Ubora. Wanaume sio wepesi wa kukosoa. Utaona mwanamume anakuwa na sura ngapi? Tatu. Anapoenda kwa rafiki yake anatengewa sahani ya udongo na mke wa rafiki yake, kikombe cha udongo, kijiko cha shilingi 6,000 mpaka 12,000 kijiko hiki kimoja. Akirudi kwake ni vile vijiko vitatu 500. Si unifanyie namna hii. Ni vingapi vinakuwa? Yaani ukichota tu kile cha kuchotea kinabaki mdomoni, kijiti unatoka nacho. Nazungumza maisha ya kawaida ya ubora. Sio ya kunena kwa lugha, sio ya kutoa unabii, sio ya kuona nini maono. This is a normal life. Hallelujah. Sasa mwanaume anapokuja kula nyumbani anakuambia nimeshiba. Amekula kwenye sahani, sio ya plastiki. Amekula kwenye sahani, amekula kwenye kijiko kimoja shilingi 6,000 12,000, kimoja tu. Hapo ni ubora. Unaanza kuingia kwenye maombi kwa jina la Yesu Kristo, kula nako kula ache. Badilisha sahani. Badilisha mtazamo. Badilisha sahani. Anamaliza kula, umpe hata kitambaa cha kujifutia mikono. Anabaki anachuruzisha nini? Maji. Kule alikotoka kapewa kitambaa cha kufutia nini? Mikono. Wewe ushatoka na kitenge chako kinachonukia vitunguu, naita wewe nani, njoo utoe vyombo vya babako. Nini? Kwani kila mtu ajue kwamba baba alikuwa anakula?
Msingi wa ubora wa kile ulichobeba kinategemea mtazamo wako. Ondoa sahani za plastiki kwenye nyumba yako, ondoa mabakuli ya plastiki na vikombe vya plastiki, weka ubora.
Sema amina walokole.
Weka ubora. Ndivyo yalivyo maisha ya kiroho. Kila siku hauwezi ukawa chuma chakavu. Kuna mahali unatakiwa uwe chuma kinachonoa nini? Chuma. Sema amina. Lazima uonyeshe badiliko, lazima uonyeshe wewe ni mtu sio wa kawaida. Wewe una maono makubwa na msimamo wako ni mkubwa na mtazamo wako ni mkubwa.
Haleluya, haleluya. Tengeneza maisha ya ubora juu ya imani ulionayo.
Nini? Saa ya ukombozi ni sasa, majira yaliyokubalika ni sasa.
Tengeneza ubora wa kile ulichobeba ndani yako. Haleluya. Kanisa linakufa kwa sababu tunatafuta watu, hatutafuti ule ubora wa mtazamo wa imani tulionayo.
Hatutafuti ule ubora na imani tulionayo,
imani iliyo imara kiasi kwamba mtu mwingine avutiwe na hiyo imani yako. Jina la Yesu lipewe sifa. Unajua, ukiwa mtu bora mwenye mtazamo wa kile ulichobeba, unatafutwa. Unafanya nini?
Unatafutwa. Sasa tukimpata fulani, ili jambo fulani litakuwa sawa, kwa sababu kibali kinakutumikia, kibali kinakupigania, kibali kinakuongoza, kibali kinakutetea, kibali kinateta kwenye malango, sababu wewe una mtazamo ulio bora juu ya imani ulionayo. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Yesu litukuzwe. Mafanikio yako yanakuja ukiwa na mtazamo ulio bora, mtazamo ulio bora wa kufanya mambo bora. Amen. Ukisoma maandiko anasema wito tulioitiwa ni wito ulio bora. Amen. So neno bora lina maana kubwa sana. Nikiwa Uganda nilifundisha hili somo Spirit of Excellence. Hii roho ya ubora tumelikosa, ndio maana hata maabudu yetu yanakuwa ya kupishana. Tunapoingia wakati wa kuabudu, mwingine anataka kuimba nyimbo ya sifa. Halo. Upo hapo? Hiyo unasikia kabisa hii ni saa ya maabudu, lakini mtu anabadilisha mtazamo, anaweka roho ya sifa. Alafu pale katikati tunaanza kupigana vikuu. Alafu tunasema huyu ni agent, sio agent. Tumekosa ubora. Tumekosa ubora wa kiroho. Mimi Mungu amenitandika kweli. Ananiambia tengeneza ubora. Sister, mimi nina channel za kufanya kazi za kiroho nyingi sana. Lakini kuna mahali nilimwambia Mungu sitaki. Nina uwezo wa kuendesha mikutano kwa mwezi hata 10 na nikiwa nimesimama kwa masaa kila mkutano. Amina. Sio lisali moja, masaa 6. Lakini ifika mahali nikamwambia Mungu, mbona naona kama nacheza mpira rafu? Yaani uko uwanjani afu unajifunga goli mwenyewe, penalty mwenyewe. Hivi mnanielewa? Mnanielewa wapendwa? Yaani kuna mahali unaona kabisa hapa mbona nimejifunga goli hapa. Alafu wenzio wanabeba maokoto wana Wewe umebaki na jezi tu uwanjani. Oyo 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 oyo. Hivi mnanielewa? Umebaki na jezi tu. Oyo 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 rikamashiki. Wenzio washaenda na maokoto. Lakini wewe ndio uliocheza vizuri. Wewe ndio uliocheza mpira vizuri. Ndio Mungu akaniambia jezi unayo. Kucheza unaweza. Lakini tengeneza ubora. Nikamwambia, miaka yote 25 sijawa bora tu. Akaniambia madam, kaa chini tengeneza ubora. Yaani bora uongee na mtu kuliko ni kuongea na Mungu anakushushua. Madam, hajaniita mtumishi wake. Kaniambia mama, kaa chini tengeneza nini? Ubora wa kile ulichobeba. You need to be a director. You need to be a president. You have supposed to have a spirit of excellence. Roho bora ya kutoa uongozi bora. Mpaka nasikia mwili unasisimka. Hauwezi ukawa kiongozi wa kuongoza watu 20 kwenye kampuni alafu wewe mwenyewe ni taira. Watakuongoza tu, watayabeba tu yale maono yako. Ndiyo maana yake. Sikia mtumishi wa Mungu, nabii wa Bwana. Kuna mahali tunajifanya tunajua kwa sababu tunanena kwa lugha, tuna maombi mengi, tuna mifungo mingi, lakini hatuna roho ya ubora. Ubora sio staili. My brother, my sister. Ubora ni roho. Ni roho ya unyenyekevu, ya uadilifu, inayokubali kusikia, kufundishwa na kufundishika. Sio kiburi. Wewe unafikiri wengi hawajaja kwenye ibada hawataki ibada? Ni kiburi. Nitaendaje? Watoto wangu nimewapeleka shule. Lakini katoto kakiumwa kule shuleni, anachukua simu. Prophet, mtoto anaumwa, ni wamesema ana kisukari. Wewe mtoto wa miaka 14 ana kisukari. Hautaki ibada. Hautaki maisha ya ubora. Unataka maisha watu wa kuheshimu, lakini hutaki wewe kumheshimu Mungu. Ndicho Mungu anakiongelea.
Mungu aliniambia,
Olivia, I want you to humble yourself. I want you to stand still in your feet.
Usisimame kwenye miguu ya mtu. Umenielewa?
Usisimame kwenye miguu ya mtu. Yule mtu akitoa miguu yake unaanguka.
Tahiri. Nakwambia ukweli. Yaani watakutahiri kwa kijiko, alafu usikie maumivu yake. Bora aliyetahiriwa na kisu na mkasi, maana kina makali. Amen.
Yale maumivu ya ndani yatengeneze ubora ya kile ulichobeba, ili uwe milionea, ili uwe mtawala, ili uwe mkuu. Hauwezi kuwa mkuu ukiwa na asili ya bibi yako, asili ya mama yako, asili ya baba yako aliyokuwa analewa mvinyo. Lazima huo mvinyo utoke, ulewe roho, ulewe roho. Sema amina.
Haleluya. Haleluya. Unajua watu wa rohoni wakiongea vitu saa ingine unaweza ukanyamaza. Nikaanza kugombana gombana fulani hivi na Mungu we. Alafu Mungu ananiambia we Mgalatia usio na akili, kaa chini. Badilisha mtazamo.
Usiwaone watu, nione mimi. Oh, usiwaone marafiki, nione mimi. Niko ambaye niko, ninayebadilisha historia, ninayebadilisha mazingira, ninayebadilisha jina lako, ninabadilisha ukoo wako, ninabadilisha kabila lako, ninabadilisha watu wako. Nitaleta kabila za watu tokea mbali, nitaleta kabila za watu tokea mbali. Rasaya. Fika mahali jiachie. Fika mahali sema Baba, sema nami Bwana, sema nami Jehova, niko tayari Bwana kusikia kutoka kwako. Nibadilishe, nifinyange, niumbie moyo safi. Ondoa moyo wa jiwe, weka moyo wa nyama uliovunjika na kupondeka mbele zako. Weka mtazamo wa kiroho. Niliyotazama wanadamu, nilitazama ukoo, nilitazama kabila langu, lakini leo naitazama nyumba ya Yakobo, mteule uliyemuita, nibadilishe. Swala basi.
Haleluya. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Mtazamo wako ni nini? Ni kunena kwa lugha kuanzia asubuhi mpaka jioni. Unawanunia watu maana wamekukwaza. Hutaki kuwasamehe. Ukimwona fulani kanisani unafanya
Amina. Wale walokole. Amina. Habari za leo.
Lakini huyu naye siapite.
Hatupo hivyo. Tumetengenezwa kwa ajili ya wengine, tumeinuliwa kwa ajili ya wengine, tunabadilishwa kwa ajili
ya wengine. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Yesu Kristo lipewe sifa. Mtazamo. Nguvu ya nini? Ya mtazamo. Inahitaji uweza wa kiroho. Inahitaji uweza wa kiroho. Maandiko yanasema wale wote waliompokea aliwapa uweza kufanyika kuwa wana. Amen. Kama sisi ni wana, basi sisi tuwarithi sawasawa na ahadi zake yeye aliyetuumba. Sio warithi kwenye nyumba ya Masawe, sio warithi kwenye nyumba babangu alikuwa anaitwa Chaka, ni marehemu sasa hivi, ni ukoo wa kina Chaka. Amen. Amen. Ni watu kutoka South Sudan, kina Chaka. Sikurithi chochote kwa kina Chaka. Mali za nini? Sasa tufurahi tunaposema sisi Kristo. Sisi tuwarithi pamoja na Mungu Baba aliyetuumba.
Aliyetuumba, tena muumba wa vyote, aliyeziumba mbingu na nchi. Mimi nikikaa vizuri na Baba yangu wa mbinguni atanirithisha utajiri wa mataifa. Swala ni mimi kukaa kiroho, sio ukoo wangu, sio kabila langu, sio ndugu wa nyumba ya baba yangu.
Ni mimi kukaa kutafuta urithi wangu katika maisha yangu ya uimara wa kiroho. Usionee haya, kwa maana jinsi hii sitaonea haya injili ya Yesu Kristo, maana ndiyo iletayo wokovu. You need to repent.
Unahitaji toba ili ufunguliwe, ili uachiliwe, ili ubadilishwe,
Usifanane nao,
ufanane na yule aliyekuumba kwa sura yake na mfano wake. Kwa sababu sitaonea haya injili, natafuta ubora wa maisha yangu na uzao wangu. Haleluya, haleluya! Siwezi kupindisha lugha.
Mtazamo unategemea nguvu ya ibada ndani yangu. Amen. Sio ndani ya mchungaji, sio ndani ya askofu, sio ndani ya apostle, sio ndani ya mzee wa kanisa. It's a personal issue. Ni kitu cha mtu binafsi. Amen. Ni cha mtu binafsi. Haleluya, haleluya. Ibada sio sheria. Hata stendi naweza kuabudu. Shekabokoti yabaha lakatababosiki. Niko katikati ya soko ramanderebosha. Niko katikati ya biashara yangu seketababosa. Niko katikati ya kwenye musiba rashitibiaha lahashekebaha.
Ninamuita aliyeniumba, ninamwabudu aliyeniumba. Ibada sio sheria, ibada ni unyenyekevu.
Hebu jitahidi uonekane kwenye ulimwengu wa roho. Be a good worshiper. Hallelujah. Be a good worshiper.
Maana saa yaja ambayo Bwana awatafuta waabuduji halisi watakaomwabudu yeye katika roho na kweli. It's not by emotional, it's by spirit of God. Hallelujah. Unaisikia ibada, unaisikia uko peke yako, unasikia mimi natakiwa kwenda mahali fulani, ninatakiwa ndio mahali fulani, kwenye kiti cha enzi cha Mungu Baba mwenye enzi, yeye aliyeketi mahali pa juu, mahali pa siri, mahali pa unyenyekevu, mahali ambapo roho yake ya unyenyekevu inaketi. Haijalishi una pesa, haijalishi akaunti yako inasoma, haijalishi umefukuzwa kwenye nyumba, lakini anaangalia ile nguvu ya ubora wa ibada ndani yako.
Hicho ndio anatamani. Mwabuduji halisi, ibada isiyokoma, ibada isiyochoka. Pawe pana njaa, pawe pana jua, pawe pana dhiki, pawe pana adha.
Umekataliwa ofisini, makaratasi yako yamerudishwa, mafaili yako yamerudishwa, barua yako imerudishwa, lakini anahitaji ubora wa maisha yako ya ibada. Sema amina kubwa.
Haleluya. Ibada inatengeneza ukaribu na ushirika mzuri na Mungu juu ya mtazamo ulio nao. Juu ya mtazamo ulio nao inatengeneza ibada nzuri, ukaribu na ushirika. When we need a covenant with God. Hallelujah. Tunapotaka agano na Mungu, tunatafuta ushirika mzuri na Mungu. Na ule ushirika hauji kwa njia ya kutoa sadaka alafu naenda, kutoa fungu la kumi alafu naenda, Kutoa zaka alafu naenda, kuingia kwenye nyumba ya mchungaji na kufua alafu naenda. Inahitaji unyenyekevu wa maabudu kwenye vilindi vya moyo wako. Waebrania 8 tunazungumza kwa habari ya utakatifu, kwa habari ya makuhani. Makuhani waliingia nyumbani kwa Mungu kwa utakatifu, kwa unyenyekevu. Lakini hawa makuhani wa dunia wanafanya mithili ya mbingu, wanafanya kama mbingu zinazofanya. Wale watu wanajitakasa miili yao, lakini roho zao ni chafu. Amen. Amen. Ndiposa Yesu akasema, msiwe kama Mafarisayo, mnaosha vikombe kwa nje, lakini ndani ni vichafu. We need to be holy people. Tunahitaji kuwa watakatifu, tunahitaji kuwa waabuduji katika roho na kweli. Swala sio nabii, swala sio baba mchungaji, swala ni maisha yako na Mungu. Swala ni ubora wa ibada yako na Mungu. Watumishi wa Mungu, nime experience kitu cha ajabu sana ambacho kimenifanya nimpende Mungu kwa viwango vingine. Sio kwa chakula ndani hakuna kipo, lakini maandiko yanasemaje? Heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Watashibishwa roho, watajazwa roho. Heri wenye kuudhiwa kwa ajili ya haki, maana hao watairithi nchi. Hauwezi kuirithi nchi kabla hujadharauliwa. Kabla hujadharauliwa kwenye wokovu wako, kwenye imani yako, wakakuita huyu naye anatuvuruga, atuachage eti. Ndio pale unapata hasira ya nyumba ya Bwana. Amen. Jina la Yesu litukuzwe. Unaweza kusoma Yeremia 1 mlango wa 10 hadi wa 11. Ndio masomo yangu yote nimeanzia hapo. Hiyo ni Yeremia hiyo. Alafu sasa hivi hiyo Yeremia iandike. Sasa hivi naomba mtumishi wa Mungu utusomee Mwanzo 18 mstari wa 6 kwa habari ya ushirika na mahusiano mazuri na Mungu. Sasa agano hili linamshirikisha Sara kwa habari ya ibada, kwa habari ya sadaka, kwa habari ya ukamilifu, kwa habari ya utakaso. Utakaso ni usafi. Huwezi kukaa kwenye agano ukiwa mchafu wa moyo, ukiwa muudhi wa moyo, ukiwa mtukanaji. Amina kanisa. Ukiwa msengenyaji, ukiwa mzushi, ukiwa mpiganaji. Usafi unaoongelewa wa kiroho, kwa sababu Yesu Kristo ni mkate usiotiwa chachu. Sara ametumika kutengeneza mkate. Spiritually, ukoo wa Ibrahim na Sara palitokea shina la Yese. Ndani ya mji wa Daudi likatokea chipukizi, tukatokea sisi wapakwa mafuta. Haleluya. Kwa Mungu anaiweka ile value ya sisi ya ibada, waabuduji wenye moyo safi, tuliotakaswa, tuliooshwa, tuliosafishwa. Haleluya. Sitegemei binti yangu unakuja kushika microphone unaimba yawe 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 yawe. Jana ulikuwa klabu unapiga zabakulutu 1 2 3. Lazima kuna maisha utayatafuta wewe na Mungu ili ule ubora na utakaso wa kiroho uonekane katika nje. Sema amina kubwa, mtu wa Yesu. Yesu Kristo ambaye ndiye kanisa tunaloliabudu leo ni mkate uliotengenezwa, ni mkate ambao umetushirikishwa, tumeula, tumenywa ile damu ya Yesu Kristo ambayo ni ushirika. Haleluya.
Haleluya. Ili niwe safi, ili nitakaswe, lazima niwe mtu wa ibada. Lazima nishiriki kazi alizozifanya Yesu Kristo. Lazima nishiriki yale matendo aliyoyatenda Yesu Kristo. Mtaani nionekane mimi si mama wa kawaida. Mtaani mimi nionekane sio mwanamke wa kawaida. Nionekane sio binti wa kawaida. Sijazungumza chochote, au hujasema lolote, waseme yule ni mtu wa Mungu.
Amen.
Maana tumepigwa chapa za Kristo. Tumepigwa chapa za Kristo. Na ndani yetu tunalo agano. Haleluya. Maziwa ni hekima. Hapa anasema siagi na nini? Na maziwa. Ule mkate ulitengenezwa kwa siagi na maziwa. Ninaweza kuchukua siagi, ni mafuta ambayo ni Roho Mtakatifu, kulainisha ule unga wa ngano utoke mkate ulio bora. Maziwa unalainisha ule mkate uwe bora. So I'm talking prophetically and spiritually. Oh, tulipounywea mwamba wa roho, tuliula mwili wa Yesu Kristo, tumefanyika kuwa bora. Haleluya. Sisi ni agano la Mungu, agano ambalo tumebeba ibada. Ibrahimu aliingia kufanya agano kwa njia ya sisi tukombolewe. Maziwa ni hekima. Tumia hekima katika huduma ulionao, katika wito ulionao, katika kazi ulionao, katika biashara ulionao, katika mafanikio ulionao. Watumishi wa Mungu wengi sana sasa hivi unafika kanisani kuonana na mchungaji mwenzio, mshirika aliyekupokea, tuseme sijui ndio secretary, anakutreat ndivyo sivyo. Anaangalia wale waliokuja wamepaki gari, wanataka kumwona mchungaji. Amina. Ndio atakwambia mama, samahani, habari za hizi, habari za leo, shalom shalom shalom. Yeye atabia shalom mara hizi mara tatu. Unataka kumwona prophet? Prophet yupo lakini ana watu, akitoka tu nitakwambia. Wewe uliyeenda na TZ 11 unaimba mapambio yako tambalale kwa Yesu tambalale, anakwambia subiri ana watu. Subiri ana nini? Kumbe yule aliyeimba tambalale kwa Yesu tambalale ana ufahamu mkubwa, ana ujumbe wa kiroho, anapeleka kwa masihi wa Bwana, alafu anapigwa chini. Nataka nikukumbushe kanisa la Yesu Kristo, nyakati tulizo nazo sio nyakati rafiki. Tunahitaji mtazamo wa kiroho. Sio kila madhabahu zimebeba Kristo, sio kila madhabahu zinasema habari ya Yesu Kristo. Tunazungumza habari ya Yesu Kristo na empowerment kutoka katika mwili kuingia katika roho. Haleluya. Tunapoingia rohoni, tunafanyika watu wa rohoni ambao tutazaa matunda ya roho: utu wema, ufadhili, uvumilivu, kuchukuliana, upole, nikiongeza na nidhamu. Kanisa sasa hivi halina nidhamu. Tuache kutafuta vitu, tumtafute anayetupa vitu. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Baraka tunazo sana. Anasema ni jambo gani gumu lolote. Mungu anatukumbusha kutokuangalia mazingira, nyakati tulizotumika, majira tuliyotumika, muda tuliotumika. Utumishi. Moto ni mbaya, moto wa kimungu ni mbaya. Tumeona California. Unajua ukiwa na moto unakataliwa. Anasema mtakataliwa. Mtafanyaje?
Mtakataliwa.
Hakusema mtapendwa. Sasa unataka upendwe wewe nani? Unataka upendwe wewe nani? Yaani andiko linasema mtakataliwa, tena mtauawa usiku kucha, mchana kutwa. Utaitwa tu jina lako linaingizwa kwenye kibuyu, lakini likikutwa lina moto, kibuyu kitaungua. Sema amina. Sema amina. Lakini likikuta limepoa hilo jina lako, kila siku tutakuwekea mikono kwa jina la Yesu, mfungue, tunamtoa kwenye kibuyu. Sisi unatupa ajira tu. Kukutoa kwenye kibuyu kwani shida? Sio shida. Namchomoa kwenye kibuyu, namtoa njia panda.
Ndio umejipeleka.
Sema nakataa kwa jina la Yesu kuwekwa njia panda kwenye vibuyu vya wachawi kwa jina la Yesu. Leo natoka kwenye njia panda zao, kwenye vibuyu vyao, kwenye maungio ya mashamba yao, kwenye vikao vyao vya ukoo
na kabila kwa jina. Wachawi ni wabaya sana. Kitu alinifundisha Mungu juu ya mtazamo, nilijikuta nina makosa mengi sana. Nilizitumainia akili zangu, nikatumainia upako nilionao. Amen. Nikawaangalia watu nilionao. Lakini kitu Mungu alinikumbusha ni nguvu ya toba, ili nianze vizuri, ili nisimame vizuri, ili 2025 niweze kuzalisha vile ambavyo amekusudia Bwana. Vile ambavyo amekusudia nani? Bwana. Nilihitaji toba. Kwa sababu gani? Toba inaleta nguvu ya ondoleo la dhambi. Toba inaleta ushirika na Mungu. Toba inafungua malango. Amen. Amen. Inafungua